Asilimia kubwa ya binadamu walioendekeza mtindo wa kujichua katika maisha yao, kwa kiasi kikubwa maisha yao huwa ni duni ukilinganisha na maisha ya watu wengine. Watu hawa wameendekeza mtindo wa kujichua bila ya kujua kuwa sababu kubwa ya wao kuwa maskini katika maisha yao inachangiwa na mtindo wa kujichua ambao wameuendekeza katika maisha yao. Inawezekana ukajiuliza, inakuwaje mtindo wa kujichua ukamfanya mwanadamu awe maskini? Usijali, kama unajiuliza swali hilo, nimekuandalia majibu yote. Cha kufanya, endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kufungua video hii, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni sababu mbalimbali kwa nini kujichua kunaweza kukakufanya ukawa masikini katika kipindi chote cha maisha yako. Namba 1, kujichua kuna kawaida ya kula muda mwingi bila anayejichua kutambua. Asilimia kubwa ya binadamu ambao wanajichua ni watu ambao wanaweza wakajichua mara 2 mpaka mara 3 katika siku yenye masaa 24. Kumbuka, siku nzima ina masaa 24, lakini kwa asilimia kubwa ya binadamu huyatumia masaa 8 mpaka 12 kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kipato katika kila siku. Asilimia kubwa ya binadamu wanaojichua, badala ya kufocus katika kufanya shughuli ambazo zingeweza kuwaingizia kipato, hutumia muda mwingi kujichua, jambo ambalo huchosha miili yao na kufanya akili zao zishindwe kabisa kumakinika na shughuli za kimaendeleo. Hivyo wajikute wakipoteza muda mwingi bila kufanya shughuli yoyote ambayo ingeweza kuwabusti kutoka sehemu waliopo wakaweza kupiga hatua ya kwenda mbele katika maisha yao. Wanajikuta wakiwa maskini siku hadi siku, kwani mafanikio ya kweli yanahitaji muda, jitihada na focus. Hivyo vyote mtu ambaye anajichua hawezi kuwa navyo, kwani ubongo wake, focus yake pamoja na nguvu zake huzitumia katika kukidhi haja zake za kingono yeye mwenyewe. Namba 2, kujichua huwa kunapoteza motisha ya kukamilisha jambo ambalo umejipangia mwenyewe. Asilimia kubwa ya binadamu, pamoja na kuwa wanatamani kufanikiwa katika maisha yao, wameweka malengo ambayo wanatamani kuyafikia katika maisha yao, lakini siri ambayo wengi hawaijui ni kuwa mwanadamu anapojichua, motisha ya kutimiza malengo ambayo anatamani kuyatekeleza huwa inapotea kabisa. Kama ulitamani siku hiyo kufanya vitu fulani, kitendo cha kujichua unahisi ile nia ni kama imeyeyuka ndani yako, yani unakuwa hauna hamasa tena ya kuendelea kufanya kitu ambacho ulipanga kukifanya katika siku iliyopita. Saikolojia yako itakuwa imevurugika nyakati nyingi za maisha yako kwa sababu ya mtindo wa kujichua. Kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wameendekeza mtindo huu, utakuwa shuhuda wa jambo hili, kwani vitu vingi ambavyo huwa unapanga kuvifanya, ukishajichua unakuwa hauna motisha tena ya kuendelea kuvifanya vitu ambavyo ulikuwa umejipangia. Mudi yako inashuka, unakuwa ni mtu mwenye huzuni na wasiwasi nyingi kuliko binadamu wengine. Namba 3, kujichua kuna kufungamanisha na vifungo vya umaskini bila wewe mwenyewe kujua. Asilimia kubwa ya binadamu walioendekeza mtindo huu wa kujichua katika maisha yao hawajui madhara ya kiroho ambayo hutokea katika ulimwengu wa kiroho. Mwanadamu anapojichua, mambo mawili hutokea katika ulimwengu wa kiroho. Jambo la kwanza ni Mwenyezi Mungu kujiweka mbali naye. Baraka za mafanikio na utajiri ambazo pengine angezipokea kama asingekuwa anajichua, hawezi kuendelea kuzipokea tena, kwa sababu anakuwa ameufunga mlango wa mahusiano yake na Mwenyezi Mungu kwa mikono yake yeye mwenyewe. Lakini jambo la pili, anaweka mahusiano na viumbe wabaya ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida. Kwani wakati mwingine unapojichua unakuwa unashiriki tendo la ndoa na viumbe wabaya, unaanzisha uzazi na viumbe wabaya wasioonekana kwa macho ya kawaida bila wewe mwenyewe kujua. Lakini kumbuka, mbegu zako ni kama utu wako, DNA zako zipo katika mbegu zako. Mbegu zako zinapodondoka chini, inakuwa ni kama unalaani uzao wako, kwa sababu hicho si kitendo ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kujua sehemu ambako mbegu zako zinadondokea kuna maagano gani. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, kujichua kutafunga milango ya mafanikio katika maisha yako, kutakuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Hautaweza kupokea baraka za mafanikio katika maisha yako. Mara nyingi utajikuta ni mtu ambaye unaandamwa na mikosi kila itwapo leo. Namba 4, kujichua husababisha uchovu wa mwili kiasi kwamba mwanadamu anaweza kushindwa kuendelea kufanya shughuli za kimaendeleo katika maisha yake. Binadamu walioendekeza mtindo huu wa kujichua wanaweza wakawa mabalozi wazuri katika hiki ambacho ninakizungumza. Watu wengi wanaojichua hawawezi kuwa na nguvu sawasawa na binadamu wengine. Nguvu ambazo binadamu hawa wangeweza kuzitumia katika shughuli za maendeleo hutoweka kwa sababu mwanadamu anapojichua akifika mshindo, mambo mbalimbali huanza kujitokeza katika mwili wake. Jambo la kwanza ni uchovu. Jambo la pili, anakuwa amechoka kifikra, na jambo la tatu, saikolojia yake pia inakuwa haipo sawa. Vyote hivyo vikitokea katika mwili wa mwanadamu ambaye amejichua, atapata wapi hulka ya kwenda kupambana katika shughuli za kimaendeleo? Bila shaka atakuwa anahisi usingizi wakati wote, mwili wake utakuwa hauna nguvu tena. Hivyo atajikuta akiwa katika hali ambayo itamfanya aendelee kuwa maskini katika maisha yake yote. Namba 5, hali ya kujiamini hutoweka ndani ya mwanadamu aliyeendekeza mtindo wa kujichua katika maisha yake. Kitendo cha mwanadamu kujichua hushusha hali yake ya kujiamini. Kwa mwanaume, homoni zinazomfanya awe mwanaume shababi kama wanaume wengine hushuka sana katika mwili wake. Hivyo anajikuta ni mwanadamu mwenye mashaka nyakati zote, ana wasiwasi, ana huzuni, hawezi kujaribu kufanya vitu ambavyo wanaume wasiojichua wanavifanya. Muda mwingi anakuwa ni mtu ambaye anajitazama kama binadamu dhaifu asiyeweza kujaribu kufanya vitu vipya katika maisha yake. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, mwanadamu ili aweze kufanikiwa, miongoni mwa silaha kubwa ambayo anatakiwa kuwa nayo katika maisha yake ni kujiamini. Kama hauwezi kujiamini kama wanavyojiamini binadamu wengine, amini usiamini, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu hali ya kutojiamini itakufanya ushindwe kujaribu kufanya vitu vipya katika maisha yako. Utashindwa kuwa jasiri katika vitu ambavyo vinahitaji ujasiri ili viweze kuleta matokeo katika maisha yako. Mara nyingi utakuwa ni mtu ambaye unajitenga na watu, kwa sababu ili uweze kuzungumza na watu ama kujichanganya na watu, ndani yako lazima uwe na hali ya kujiamini. Ndiyo maana binadamu walioendekeza mtindo wa kujichua katika maisha yao wanapenda kukaa peke yao, hawapendi kujichanganya na watu wa jamii ambazo wanaishi nazo. Hivyo ninakusihi, kama wewe ni miongoni mwa binadamu walioendekeza mtindo wa kujichua katika maisha yao, inawezekana maisha magumu ambayo unayapitia maishani mwako ni kwa sababu ya mtindo huu wa kujichua. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye. Nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana.